Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal. Qala Allahu ta'ala: walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Heshimiwa watukufu Islam, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno mazuri ndugu yangu Muislamu ni kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mambo mabaya watukufu Islam ni mambo ya kuzua katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Kila siku mambo ya kuzua huchukuliwa kuwa ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja mwa sababu zitazomfikisha mtu katika moto wa Jahannam. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kabisa atukinge na atuepushe na upotevu. Pili, atuepushe na atukinge kadhalika na moto wa Jahannam. Waheshimiwa watukufu Islam, tulikuwa tunazungumzia wiki iliyokwisha adabu takhussul mushtari, adabu takhussul mushtari, Adabu zinazoambatana na wewe mwenye kwenda dukani kununua kitu. Mwenye kuuza dukani ana adabu zake katika dini tukufu ya Uislamu, na kadhalika wewe unayekwenda kununua kuna adabu za wewe mwenye kununua katika dini yetu tukufu ya Uislamu alizotufunza mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndio mlango wa wafanyabiashara ambao tulikuwa tunazungumzia, na leo tunamaliza, tunaanza adabul masajid, adabu za misikiti. Ma ajmala hadha din, ni uzuri ulioje wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Na misikiti ina adabu zake. Uislamu haukuacha jambo lolote. Adabu za misikiti. Awalan, adabu tahusu biimarati almasajidi wa binaiha, adabu ambazo zinaambatana na kuimarisha misikiti na kuijenga. Adabu ambazo zinaambatana na kuimarisha misikiti, kuipodoa na kadhalika kuijenga. Alhamdulillah, alhamdulillah, tumeingia katika huyu mlango na sisi tuko katika harakati za kuimarisha msikiti. Kuna faida ambazo tutazipata nyingi. Jambo la kwanza katika adabu za kuimarisha na kujenga misikiti, wanatuambia kwamba siyanatul masajidi anil ishraki billahi subhanahu fiha. Siyanatul masajidi anil ishraki billahi subhanahu fiha. Adabu ya kwanza bimaana kuilinda misikiti min kulli qawlin au fi'lin fihi shirkin billah. Katika adabu za kujenga msikiti au kuimarisha msikiti, kwanza jitahidi katika msikiti pasiwi kitendo chochote au kauli yoyote itayokuwa sababu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya msikiti. Malengo ya misikiti ni fasi ambapo aabudiwe Mwenyezi Mungu mmoja peke yake pasina kushirikishwa na chochote. Na wewe unapotaka kujenga msikiti, jitahadhari, hakikisha msikiti huyo, jambo la kwanza, pasiingii ndanimo jambo lolote ambalo itakuwa sababu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Utajikuta badala ya kupata thawabu uko unapata madhambi mbele ya Allah tabaraka wa taala, sawa kwa kauli au kwa vitendo. Sawa jamani, ndio maana wakatuambia sinayatul masajidi anil ishraki billahi subhanahu fiha, kuulinda msikiti na kila jambo lolote ambalo litakuwa sababu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ndanimo. Minal wasailil mufdiyatu au minal wasailil mufdiyati ila ashirki, kujilinda na chombo chochote ambacho kitakupelekea kufikia kwenye shirki. Min alwasaili almufdiyati ila shirki, bimaana min alwasail qad tuaddi ila alwuqu'i fi shirki billah. Unapotaka kujenga msikiti, jitahidi ujikinge na kitu chochote ambacho kinaweza kuwa sababu ya Allah kushirikishwa kwenye huyo msikiti. Allah tabaraka wa taala anasema wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, fala tad'u ma'a Allahi ahada, Misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu, asiabudiwi yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu kwenye misikiti. Hiyo ni adabu ya kwanza. Binauha ala alqubur, kama vile kujenga msikiti juu ya kaburi ni jambo ambalo inaweza kuwa sababu ya watu kufikia kwenye shirki, kuweka msikiti juu ya kaburi, au binaul quburi fiha, au kuweka na kujenga kaburi ndani ya msikiti inaweza ikuwa sababu ya watu kuingia ndani ya shirki. Ushahidi, Mwenyezi Mungu anasema wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu, basi asiabudiwi ndanimo Mwenyezi Mungu pamoja na chochote kile, aabudiwe peke yake. Na kuna hadithi watukufu Islam, an Jundubin radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Jundubi Mwenyezi Mungu amridhia anasema sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qabla an yamuta bi khamsin. Huyu sahaba mwema anasema nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie, kabla ya siku 5 kufa kwake. Nimemsikia akisema alla wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajida. Alla, hii katika Kiarabu wanasema adatu tanbih, ni wito wa kumtahadharisha na kumnabihi mwanadamu, ole wako wewe. Mtume anasema hili neno kabla siku 5 akufe, akasema hivi alla wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajida, hakika waliokuwa kabla yenu walikuwa wanaifanya misikiti yao, walikuwa wanachukua kaburi zao. Inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim, walikuwa wanachukua kaburi za manabii wao waliokuwa kabla yenu, wasalihihim, na wanachukua kaburi za watu wao wema wanazifaza kuwa misikiti. Hii ni dalili inaonyesha haijuzu kuweka kaburi msikitini, Sheikh, ni haramun, wala haijuzu kujalia kaburi maeneo ya watu kufanyia ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza. Kisha Mtume akasema pia, alla afala tattakhidhu alqubura masajida inni anhaakum an dhalika, alla fala tattakhidhu alqubura masajida. Mtume anasema ole wenu, msifanyi makaburi kuwa misikiti, hakika mimi nakukatazeni hayo. Haya ni maneno ambayo alitamka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kabla ya siku 5 kufa kwake. Rawahu Muslim. Wa an Aisha radhiyallahu anha an an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qal, kutoka kwa mama yetu Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema fi maradhihi alladhi mata fihi, katika maradhi yake ambayo amekufa ndanimo, laana Allahu alyahuda wan-nasara. Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu amewalaani Mayahudi na Manaswara. Kwa nini? Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, Mayahudi na Manaswara wamejaliaga makaburi ya mitume wao kuwa sehemu za kufanya ibada.
Mayahudi na Manaswara walijaliaga kaburi za mitume wao kuwa sehemu za wao kufanzia ibada. Qalat, mama yetu Aisha akasema, walaula dhalika la ubraza qabruhu ghairu annahu khushiya an yutakhidha masjidan. Aliposikia hayo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mama yetu Aisha akasema, walaula dhalika, na laiti isingekuwa hayo, bimaana isingekuwa hayo maneno ya Mtume, anatupa tahadhari kutokana na gisi namna gani Mayahudi wamepata laana za Mwenyezi Mungu kujalia kaburi za mitume kuwa sehemu za ibada. Laiti isingekuwa hilo neno la Mtume, la ubraza qabruhu, bimaana ningeitoa kaburi yake ndani ya nyumba hii, kwa sababu mitume wanazikwa sehemu ambapo wanafia, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama amezikwa katika chumba ambacho kilikuwa ni cha mama yetu Aisha. Sawa, chumbani kwake alikuwa na wake zaidi ya mmoja, lakini hakufa kwa mwingine yote yule isipokuwa alikufa ndani kwa mkewe Aisha. Aisha anasema laiti isingekuwa haya maneno ya Mtume, hii kaburi ningeijalia iwe nje, lakini kila nikikumbuka haya maneno ya Mtume, kuna watu ikiwa sehemu tu ya kuonekana watajalia kuwa sehemu ya watu kufanya ibada. Huyu ni mama yetu Aisha radhiyallahu anhu. Ghairu annahu khushiya an yutakhadha masjidan, isipokuwa tu Mtume alihofia watu wasijaji wakafanya kaburi yake kuwa ni misikiti, sehemu za watu kufanya ibada. Muttafaqun alayhi. Haya ni maneno ya mama yetu Aisha kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Laula khashyata alwuqu'i fi shirki la ju'ila dhahiran wadihan linnas kharija alhujurati. Katika tafsiri zingine mama yetu Aisha anasema hivi, laiti isingekuwa kuhofia shirki, watu wakaja kufanya shirki kwenye kaburi, ningeijalia iwe nje ya chumba changu, lakini ninahofia isije ikafikiaga wakati pakaja watu ambao wakaifaza hii kaburi maeneo ya kufaza ibada na kuwa na muabudu Mtume badala ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wa fi al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha, na katika Bukhari na Muslim, hadithi ambayo amepokea Imam Bukhari na Muslim, mama yetu Aisha, kutoka kwa mama yetu Aisha Mwenyezi Mungu amridhie, anna Umma Salamata radhiyallahu anha dhakarat li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kanisata bi ardi al-Habasha. Mama yetu Aisha anasema kwamba Ummu Salama siku moja ametaja mbele ya Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, kanisa linalopatikana katika ardhi ya Habasha. Na Habasha ni Ethiopia. Akaanza kumtajia kanisa Mtume Ummu Salama linalopatikana katika ardhi ya Habasha, akasema hivi, wama fiha minasuwar, akaanza kumtajia na yanayopatikana ndani ya kaburi kanisa hilo miongoni mwa masanamu katika ardhi ya Habasha. Faqala sallallahu alayhi wasallam, baada ya Ummu Salama kumtajia hilo kanisa mtume wetu Muhammad, mtume akasema, ulaika idha mata fihim ar-rajulu salih, wao hao wa jamaa Anapokufa miongoni mwao mtu mwema, banu ala qabrihi masjidan, wanajenga kwenye kaburi yake msikiti. Manake wanajenga sehemu za kuabudu. Wasawaru fihi tilka suwar, na wanaweka ndanimo hivyo vipicha picha masanamu. Ulaika shirarul khalqi inda Allah. Mtume akamalizia akasema hao ndo watu waovu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ambao wana hiyo tabia. Wa qit'an lidhari'ati shirki amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitaswiyati al-quburi wa naha 'ani salati ilayha. Wa qit'an lidhari'ati shirki bimaana liman'i asbabi allati qad tuaddi ila shirki, kwa sababu ya kuziwia sababu zozote zisimfazi mwanadamu aangukie kwenye shirki. Amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bitaswiyati alqubur, Mtume akaamrisha watu wasawazishe kaburi. Bimaana wanapozika wanadamu au Waislamu wasijengi juu ya kaburi, wasawazishe, waijalie kaburi iwe sawa na ardhi, pawe katofauti tu kadogo, kampando kadogo ka kaburi, udongo uzidi kidogo kwenye kaburi, ili iwe alama ya kuwafahamisha watu kama hapa kuna kaburi, msichimbi. Na laiti ingeliwezekana ikawa sawasawa na ardhi, ingelifanyika hilo. Mtume aliwaamrisha watu wasawazishe makaburi, bimaana wasijengi juu ya makaburi kama gisi leo tunaona kwenye makaburi hata ya Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, unamkuta mzee wetu amezaliwa mwaka 1953 akafa 2018. Mzee amefariki, wamemaliza kuzika, wamejenga, wakaweka makaro vizuri kweli, tena wananunua karo za bei Sheikh. Baada ya kuweka karo wamejenga vizuri, wanaweka na pankarte pale juu ya karo, alafu wanaandika jina la mzee. Mzee Ramadhani Haruna, mfano tu nimetoa, ne siku alizaliwa 1953 des siku aliyokufa 2018. Haya mambo ni haramu Sheikh, hayajuzu ndani ya dini tukufu ya Uislamu, hayajuzu ndani ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Watu wanajenga makaburi na wanaweka karo kabisa na wanaweka pankarte, kisha wanaandika juu ya kaburi tariki aliyozaliwa na tariki aliyokufa. Inakuwa ni kumbukumbu. Wana siku maalumu, familia inakuwa inaenda kule. Kuna wakati hata wanajikuta wanaingia kwenye mambo ya shirki. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuamuru sisi kama Waislamu tuweze kusawazisha makaburi, bimaana tusiweki jengo juu ya kaburi. Ikiwezekana pawe katofauti kadogo tu kwenye kaburi na ardhi, lakini viwe sawa sawa. Wanaha ani salati ilaiha, na kadhalika Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikataza watu kusali kwenye makaburi, juu ya makaburi. Makusudio kwanza kusali juu ya makaburi, Mtume amekataza, inakuja kipaumbele zile sala za faradhi kwanza. Hizi sala ambazo tunazosali sala tano, kwenda kusali kwenye makaburi ni makosa, dini yetu tukufu inatukataza. Ama inapokuja suala la salatul janaz, sala ya jeneza, kuisalia kwenye makaburi, ikhtalafa alfuqaha fiha, waliikhtilafiana wanazuoni katika haya masala.
Kuna mtu alikufa na ikapatikana ushahidi ambao unasema hakusaliwa jeneza lake, au masala mengine. Na kuna mtu amekufa, dalili zimekuja za wazi kwamba amesaliwa kule alipofia, au hata yuko hapa, sio salatul ghaib, amekufa tukasali jeneza msikitini, lakini kuna watu wakaingia, tumeshasali jeneza, tutasalia makaburini bwana. Sawa, nafikisha pale kaburini, jeneza linatolewa linawekwa pale, inapigwa jamaa tena nyingine, salatul mayit, wanamsalia makaburini. Haya masala sitaki kuyaingia sana ndani kwa sababu yako na ikhtilafu ya wanazuoni. Kuna ambao walipasisha wakastadili katika ile hadithi ya yule mwanamama bi mkubwa aliyekuwa anafanya usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akafa, Mtume alikuwa hajui. Mtume anamuuliza baada ya siku fulani mbili tatu, mbona simuoni? Wakamwambia ya Rasulullah, ule amekufa. Mtume akaenda mpaka kwenye kaburi lake akamsalia. Wakastadili katika hiyo hadithi. Na kuna hadithi ambazo zimekataza watu kusali kwenye makaburi. La tusalli ila alqubur wala tajlisu alaiha. Hadithi nyingine hiyo, Mtume anasema msisalini makaburini wala msikai juu ya kaburi. Wanachuoni wakasema hivi, huku kusaliwa kwa Mtume kumsalia huyu mama kwenye makaburi ilikuwa ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama ile ambayo Mtume amekataza tusisali makaburini, ile ni hukumu ya sisi wote na tukataza tusisali kwenye makaburi. Ama hichi kitendo alichosalia yeye kaburini, hiyo inakuwa ni hukumu yake hasa. Kuna mambo ndani ya Uislamu ilikuwa ni hasa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mfano kuoa mke zaidi ya wake wane, hiyo inakuwa ni katika mambo hasa kwa Mtume Muhammad. Masail kama haya mimi napendaga kutoa tanabahi kwa aljamaa, ni vizuri tuepukike na jambo likishakuwa ndanimo shubha, vizuri ujiweke mbali kwenye shubha. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam wanaha ani salati ilaiha wanaha an tajsisiha. Mtume akakataza tajsisi kwenye kaburi. Tajsisi ni nini? Wakatafsiri wana wa ilmu, at-tajsis naw'un min at-tin al-abyad yustakhdamu libina'i wa tajmili والمقصود رفع القبور وتزيينها بالبناء. Wakatafsiri wana wa ilmu, Mtume amekataza tajsis. Tajsis ilikuwa ni aina ya udongo uliokuwa mweupe zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mgumu wenye thamani, walikuwa wanautumikisha katika kujenga na kupodoa misikiti, afwan makaburi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa amekataza tusifazi tajsis, manake kana kwamba anawaambia msitumie ule udongo katika kujenga jenga kwenye makaburi, haijuzu kujengea juu ya kaburi. Tayib, kwa sababu tajsisi ilikuwa ni aina ya udongo mweupe ulikuwa unautumiwa zama za Mtume, na hasa walikuwa wakitumikisha Makuraishi katika kujenga makaburi. Ulikuwa ni mdongo mgumu kama vile simenti na kupodoa makaburi. Qala Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema walam yakun min hadihi sallallahu alayhi wasallam ta'liyatul qubur, haukuwaga mwenendo wa Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, kupandisha kaburi, manake kujenga juu ya kaburi sio katika mwenendo wa Mtume, wala binauha, wala kujenga katika juu ya makaburi. Biajuri, ajuri katika lugha ya Kiarabu ni ule udongo wa kuchomwa, udongo mgumu. Haikuwa katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujenga juu ya kaburi kwa udongo mgumu.
Wala bihajarin, wala kujenga basi kwa jiwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kujenga kwa jiwe. Wala bnin, wala hakuwahi kujengwa kwa udongo wa kawaida. Labnin ni udongo wa kawaida usiochomwa. Manake aina yoyote ile ya kujenga juu ya kaburi, Mtume haukuwa mwenendo wake kutumia vitu kwa minajili ya kujenga juu ya kaburi. Ndio makusudio ya hii hadithi. Wala tashyiduha, wala haukuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tarfi'uha. Tashyid bi maana tarfi', kurufaisha kaburi, kuipandisha. Wala tatyinuha, tatyinuha bimaana ta'tiru alqubur bilbukhur, haukuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka manukato kwenye nini? Kwenye kaburi. Wala bina alqubab alaiha, wala haukuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujenga nyumba kwenye kaburi. Alqubab ni zile nyumba zinazojengwa juu ya kaburi. Sheikh, leo tembelea hapa Manda, Sheikh, kuna watu wanajenga nyumba na inapigwa makaro na mabati na matawa naweka, Sheikh, zile zinaitwa alqubab. Haukuwa mwenendo wa Mtume kujenga manyumba kama yale kwenye makaburi. Na si Uislamu wetu umetukataza tusijifananishi na makafiri. Dini yetu tukufu ya Uislamu inatufunza katika utaratibu na mafunzo ya kuzika. Mwanadamu linachimbiwa kaburi kisha anawekwa ndani ya mwanandani, na mwanandani wa kisunna sio huyu mwanandani ambao tumezoea leo. Kaburi linachimbwa alafu hii sehemu tena pembeni wanachimba kale kashimo kembamba karefu wanakaita mwanandani. Yule ni mwanandani lakini sio wa kisunna, kale kamfereji. Mwanandani wa kisunna ni kaburi wakati mmelichimba lirefu, mmeshachimba liko sawasawa kule chini, huku kwenye ubavu huku mnachimba mle ndani, mle ndani mnachimba huku chini kwenye ubavu, alafu ile inapokuja jeneza, maiti anachukuliwa anaingizwa mle ndani, ubao unabana kumzuia asije akatoka tena huku, ndo anazikwa. Na tujitahidi tuwe tunazika kisunna. Alafu mtapozika, baada ya kutupia kufukia udongo, msiweki bimajengo juu, tusijifananishe na makafiri. Mtu anapokufa ni mauidha, ni mawaidha kwa sisi ambao tuliyebaki. Ujione mwanadamu kama wewe si lolote wala chochote. Huyu alikuwa akipita barabarani watu wanasimama, shekhe, akisema neno mji unasisimka, lakini tazameni mahala anapolala. Haya ni mawaidha kwetu si. Sasa leo ukishaweka mataa, ukaweka makaro, ukajenga, ukapodoa, haya inakuwa tena sio mawaidha, shekhe. Mwisho mtu anakuwa anajua na kifo, kumbe na kule kaburini pazuri bwana. Ile hofu min Allah inaenda inapunguka, hofu ya kumhofu Allah tabaraka wa taala. Na haya ni matatizo ya watu kuigaiga kwa kujifananisha na washirikina na makafiri. Jambo la pili, jambo la kwanza katika adabu za nyumba ya Mwenyezi Mungu, jitahidi pasingi jambo lolote miongoni mwa aina za shirki ndanimo. Unapoimarisha nyumba ya Mwenyezi Mungu au kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, tahadhari pasingi ndanimo jambo lolote ambalo itakuwa sababu ya watu kumshirikisha Mwenyezi Mungu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu msikitini. Ukajikuta badala ya kupata thawabu unapata madhambi. Misikiti ni sehemu tahara, sehemu safi. Haijuzu kuingiza uchafu wa aina yoyote ambao unahusikana na mambo ya shirki. Adabu ya pili, ta'dhimuha walhathu ala imaratiha wa binaiha wa tanzifiha wa tatyibiha. Jambo la pili katika adabu za msikiti, ta'dhimuha, watu kuitukuza misikiti. Kuitukuza misikiti bimaana kuipa thamani misikiti katika kuijenga. Ha, Sheikh, kama uwezo huko msikiti uwe msikiti kweli Sheikh. Hapana kujenga msikiti Mnabana pesa na pesa ziko Sheikh. Safisheni msikiti Sheikh. Adabu za Uislamu ni watu kusali maeneo mazuri, maeneo palipotakata, na vile vile atajwe Mwenyezi Mungu sana msikitini, kwa kuzisali sunna sana, kwa watu kusoma Qur'ani ndanimo, kwa watu kufanza ibada za itikafu ndanimo, kwa watu kumdhukuru Allah tabaraka wa taala sana ndanimo. Ndo taadhim, ndo kuadhimisha msikiti, vyote hivyo vinaingia. Walhathu ala imaratika, na kushajia watu waweze kuimarisha misikiti Sheikh. Misikiti iwe imara, misikiti iwe sehemu safi, misikiti iwe sehemu ambapo ni nzuri kuliko hata maeneo yenye wewe unaishi Sheikh. Nyumba ya Allah ipendeze kuliko hata nyumba yako Sheikh. Leo ni aksu, tizameni nyumba za watu wanaishi Sheikh. Watu wanatengeneza nyumba za kifahari, miliarde zinaanguka pale Sheikh. Unatizama nyumba mpaka wewe unashangaa. Lakini msikitini tukitangaza kiti kimeharibika, tunahitaji kiti, anasema simtengenezeshe kile kiti cha 60,000. Yeye kwake analikalia kiti cha milioni 3 Sheikh. Mwenyezi Mungu mtengenezee kiti cha 60,000. Kiti cha Allah ndicho kipendeze kuliko kiti chako wewe. Sheikh. Vipi umoja wetu ambao tumekusanyika hapa tutoe kabisa, tuseme msikiti upendeze kuliko nyumba zetu? Huyo msikiti sura itakuwa mara tatu ya hii Sheikh. Kwa sababu wengi wetu hapa tunakuja kusali, tukiona nyumba zetu ambazo tunaishi ndani humo, mkiziona Sheikh, wengi mtashangaa Sheikh. Badala ya watu kumpodolea Mwenyezi Mungu wanakuwa wagumu Sheikh, wanajipodolea wao wenyewe kwa wenyewe vitu ambavyo wakifumba macho inakuwa ugomvi kwa warithi wao, na huenda hata sadaka wasiwatolei. Watandhifiha, na kujitahidi maeneo ya kwanza yanaomba usafi, misikiti kuisafisha Sheikh. Haijuzu msikiti ukae uchafu uchafu. Kama inawezekana kuweka ratiba msikiti ukafagiliwa mara 5 kwa siku, ndo dini inatuambia Sheikh. Iwe ni maeneo safi. Kila saa panakuja security, watu wanafagia huku. Yani nyumba ya Mwenyezi Mungu mara kwa mara inakuwa ni yenye kuwaka na mwenye kupendeza. Kufanya usafi msikitini Sheikh. Ukiingia adabuni wewe peke unasikia raha kwa gisi palipendeza. Ukiingia maeneo ya kutawadhia unasikia raha kwa gisi palipendeza. Ukiingia ndani ndo kabisa kabisa. Ndo dini inatuambia hii ni utaratibu na mafunzo ya dini Sheikh. Lakini leo wapi Sheikh? Hamna watu wa kujitolea mambo kama haya. Wanamwachia imamu mkuu na kamati yake, ndio mtakuwa mnafagia kila siku. Wanani wako ni kujitolea? Tutembelee hizi hadithi za Mtume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara kwa mara nyumba ya Mwenyezi Mungu ibaki katika mandhari iliyokuwa nzuri. Watatyibuha, na kuweka manukato msikitini ni sunna. Ikiwezekana mtu anakuja na zile perfume za kupulizia, panabaki raha nzuri. Wazee wetu Allah warehemu. Hii sunna imepotea Sheikh. Zamani tungali wadogo tulikuwa tukiingia misikitini haswa Ijumaa, wamekonga udi pale, udi. Unaingia msikitini unasikia msikiti unanukilia manukato, rehe nzuri. Lakini leo ingia msikitini Ijumaa Sheikh, gisi umeingia hivyo hivyo, usishangai badala hata manukato kupata, unatoka umeumwa gripe kwa vumbi. Hitse, chafya nyingi Sheikh. Hakuna ule usafi Sheikh ambao dini inatuhimiza Sheikh. Na wallahi ni ile uwezo ni mdogo. Laiti uwezo ungelikuwepo, tungeliweka wafanya usafi mara 5 kwa siku. Kila wanapomaliza kusali Waislamu wanamwagia ile dawa ya kuhusikana asbabu ya korela nini korela hivyo vyote. Fasi panaingia watu wengi, pumzi tunapumuliana. Watu wakimaliza kusali wenye kufagia, wenye kuweka, yani msikiti mandhari inakuwa nzuri.
Lakini hayo yote uwezo hatuko. Kusema kuwasajili hao watu inatuomba uwezo. Lakini tungelikuwa na uwezo, huyo ndio utaratibu tungeufanza katika msikiti. Kila sala usafi, kila sala usafi. Sasa leo unakutana Muislamu anakuja, mwe mmekalia kupodoa msikiti, mnapodoa msikiti. Sasa unataka tupodoe nini? Kama tusipodoe msikiti, tupodoe nini? Tuambie tupodoe nini? Nyumba zetu ambazo tutaziacha. Tunapodoa nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa sababu kuipodoa nyumba ya Mwenyezi Mungu katika kuimarisha. Allah anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billah, hakika wanaoimarisha na kuzipendezesha nyumba za Mwenyezi Mungu ni wale wanaomwamini Allah tabaraka wa taala. Allah anasema katika Qur'an, fi buyutin adhina Allahu an turfa, katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu aliidhinishwa lipeperushwe jina lake na lipeperushwe mandhari yake. Hii aya walitafsiri wana wa ilmu wakasema adhina Allahu an turfa, adhina Allahu an turfa asmahu, jina la Mungu ndio litajwe sana, watu wasali sunna, wasome Qur'ani sana, wamshukuru Mwenyezi Mungu, wenye kuweka nia za itikafu wekeni. Na hapa tunapenda kutoa tanbihi. Kuna mtu anakuja msikitini kusikia darsa mpaka gisi anatoka anapata thawabu za kusikia darsa, lakini anakosa thawabu za itikafu. Kwa nini huyu muda wa saa moja usiweki nia ya itikafu, unapata thawabu kwa unasikia darsa na thawabu za kuikaa itikafu msikitini? Ibada ya itikafu sio Ramadhani tu, na miezi ya kawaida inaendelea. Hakuna ibada ambayo inamalizikaga na Ramadhani. Zote zinazopatikana ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani ziko. Swaumu, kusoma Qur'ani, kukaa itikafu, na baada ya Ramadhani viko. Sheikh, umekuja kusikia darsa, weka nia ya itikafu, unapata thawabu za darsa, na humo humo unapata thawabu za itikafu. Nia yako tu Sheikh. Tayib, ndio maana wakatuambia wana wa ilmu, adhina Allahu an turfa ay an yurfa sha'nuha wa binauha. Mwenyezi Mungu aliidhinishwa misikiti litakaswe jina lake na jengo lake. Mimi nimekutana na mtu mmoja ananiambia, mwe ndio mtasababisha kiama kinafika. Mimi ndio nisababisha kiama kije. Kwa nini? Mnaikalia kupodoa misikiti. Mtume ameshasema katika alama za kiama watu watapodoa misikiti sana. Kupodoa misikiti ndio sunna. Kupodoa misikiti ndio Uislamu, natuambia Sheikh. Misikiti iwe mizuri katika mandhari iliyopendeza Sheikh. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sikia malipo ya yule anayeimarisha msikiti. Mtume anasema rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Tuko katika adabu za kuimarisha msikiti. Mtume anasema man bana masjidan lillah, yule atakayejenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bana Allahu lahu yabtaghi bihi wajha Allah, hayafazi hayo isipokuwa anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Na kujenga msikiti walitafsiri wana wa ilmu, sio mpaka utowe mwanzo mpaka mwisho, ardhi iwe yako, simenti zako, ferabeto wewe, kulipa wafundi wewe. Ukichangia kile kidogo ambacho uliruzukiwa na Allah kwa ajili ya kuimarisha na nyumba ya Mwenyezi Mungu ipendeze, peponi umejengewa nyumba. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umejengewa nyumba peponi, ndugu yangu Muislamu. Kuna baadhi ya watu wanasema hawa wajamaa wanakuanga na tekniki za kuomba watu hela hawa. Eti ukitoa 200 Mungu anakujengea nyumba peponi. 200 na pepo wapi na wapi? Anatumia sasa akili ya wanadamu. Eti 200 na pepo wapi na wapi? Sheikh, wasitumia akili ya wanadamu Sheikh. Tizama ufalme na ukubwa wa yule ambaye anayemiliki hiyo pepo. Hayawezi hayo. Si Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi nyingine, man bana lillahi masjidan walau kamifhasil qata, Yule atakayejenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, japo kawe kadogo kama kashimo la nini, kashimo kandege, bana Allahu lahu baitan fil janna. Wana wa ilmu wakatafsiri wakasema, mtu atakayejenga msikiti japo kawe kashimo kandege, shimo la ndege, eske mwanadamu unaweza ukasali ndani ya shimo la ndege? Haiwezekani. Makusudio ya Mtume ni nini? Ni kale kadogo ambako umetoa kwa ajili ya kujenga msikiti ukachangia na wewe Sheikh, Allah anakujengea pepo. Allah anakujengea pepo ndugu yangu Muislamu, nyumba peponi, afwan. Allah anakujengea nyumba peponi. Sasa hizi kauli za kusema eti ni teknike mnatumikisha juu muombe watu hela, haiwezekani 200 ujengwe peponi. Yeye anatumikisha akili yake ya ubinadamu 200 anailinganisha na nyumba ya kule peponi. Kila siku ukitumia akili mbele ya nasun, mbele ya dalili, utakuwa unaona kama ni vitu ambavyo haviwezekani. Na ndio maana dini haiendi na akili. Sisi kwa kuwa Mtume amesema na ni hadithi sahihi, tunasikia na tunatii. Tayyib. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa mama yetu Aisha Mwenyezi Mungu amridhia anasema, amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bibina'il masajidi fi duwari. Sikieni hadithi, mama yetu Aisha anasema Mtume ametuamrisha tujenge misikiti katika mji. Aduwari ni miji, misikiti iwe mingi, watu wamwabudu Allah, na tuache zile kauli mnaikalia kujenga misikiti misikiti misikiti, mbona hamna masomo ya Qur'ani? Ile hadithi ya Mtume, Mtume anaamrisha watu wajenge misikiti mingi mjini. Naam Sheikh, amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bibinai almasajidi fi duwar wa an tunadhafa wa tutayyaba. Sio kujenga tu, na misikiti tuijalie iwe misafi. Fasi unaona pana vumbi na uko na uwezo wa rangi, unaleta rangi chikibaraza, pakeni rangi mara kwa mara papendeze. Antunadhafa wa tutayyab, na misikiti iwekwe manukato. Ile suna imepotea jamani. Pesa ndogo shekhe, nenda dukani tafuta ile udi ambao unatoa rehe nzuri, nunua uje ukonge siku ya Ijumaa, msikiti unukilie vizuri. Hizi suna hazipo tena shekhe. Weka udi kule, weka udi kule, weka udi. Kama kuna perfume zile za kupulizia, mtu anakuja kusali katika nyumba ya Mwenyezi Mungu anasikia rehe iliyokuwa nzuri shekhe. Hii ni sunna, hii ni sunna jamani. Lakini leo yako wapi haya? Yanabakilia mvitabu, maandishi tu, maandishi. Udhran ya Rasulallah, watu wote wako busy. Haya anakubakilia ni vitabu kwenye maandishi, tunaongea mpaka sauti zinakauka Sheikh. Allahu akbar. Akhrajahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahahu Albani. Wakatafsiri watu wa ilmu wakasema ad-duwar hiya al-ahya, ni miji. Adabu ya tatu, siyanatuha anil aqdhari wan najasati, kutengeneza misikiti kujitamu na mambo ya uchafu isiyo misikitini na mambo ya najisi. Kujitamu pasi ndanimo na aina yoyote ya najisi msikitini, kwa kuwa haya ni maeneo matukufu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lilladhi bala fil masjid, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema kwa yule arabiyu bedui ambaye amekojoa msikitini. Baada ya kukojoa masahabu wamesimama wote kutaka kumpiga, alikuja bedui akakojoa msikitini, tamaki masahabu akataka kumvamia, Mtume akasema muacheni amalize. Allahu akbar. Mtume alikuwa ni mganga. Unajua mtu yuko katika kukidhi haja ndogo, wamkatikize kwanza, inaweza kuwa sababu ya kumsababishia maradhi. Kwanza inaweza kuwa sababu ya kumpandisha hata presha kwa ule uoga wa kutaka kumpiga. Mtume akamwambia muacheni, muacheni, malizia haja yako. Alipomaliza kukidhi haja, Mtume akafika anamuita, akaanza kumpa mafunzo. Akamwambia nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna hadhihi almasajida la tasluhu li shay'in min hadha albawli wala alqadhari. Yani anamwambia hivi, hakika hii misikiti la tasluhu shay, bimaana la taliqu wala yajuzu an tastakhdima fihi alawsakhi, Haijuzu kuweka usafi wa aina wowote, uchafu wa aina wowote afwan, katika misikiti ya Mwenyezi Mungu, sawa iwe haja ndogo ama haja kubwa. Haya ni maeneo masafi ya watu kumwabudia Mwenyezi Mungu. Bimaana tujitahadhari kuwa na mambo ya uchafu msikitini, pawe pasafi. Msikiti ubaki katika mandhari uliyopendeza muda yoyote, saa yoyote. Na haya ndio mafunzo ambayo dini yetu tukufu ya Uislamu inatufunza. Kisha akamwambia innama hiya li dhikrillahi, hakika misikiti iliwekwa kwa ajili watu wamtaje Mwenyezi Mungu, wa salati, na waweze kusali, wa qiraati alquran, na waweze kusoma Qurani. Rawahu Muslim. Hadithi bado ni nyingi watukufu Islam, lakini muda umetutupa, tutosheke na haya, wala hatutoi nafasi ya maulizo. Ulizo inshallah zitakuja wiki ya kuja, kwa sababu muda umefika mbali, ili tusali sala tukufu ya Isha. Allahumma qasim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'arana ala man zalamana, wansurna Allahumma ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.